Biashara wa jiji la Mwanza wameungana na wenzao wa Dar es Salaam ambao walianza kugoma toka tarehe 24 mwezi wa 6 2024. Nadhani wanacholalamikia ni manyanyaso na manyanyaso yanayotokana na changamoto za kodi. Kama mnavyojua, wafanyabiashara kwa ujumla wetu tumekuwa tukilalamikia sheria mbovu zinazoendesha biashara zetu, na katika hali ya kawaida sisi tumefanya kazi kwa upande wetu kama viongozi, na mwisho wa siku wafanyabiashara wamekwisha ona kama sisi tumefanya kwa sehemu yetu, lakini wao pia wana namna ya kuweza kulishughulikia, na namna moja wapo ni hii ambao wamechukua hatua ya kufunga maduka kama kushinikiza serikali kuweza kuleta mabadiliko ya sheria, mabadiliko ambayo yanaweza kuwa na tija kwa mfanyabiashara, lakini pia kwa upande mwingine kwa serikali. Itakumbukwa kwamba jana na juzi kulikuwa na vikao ambavyo vilikuwa vikiendelea huko Dodoma, viongozi wetu na mamlaka za serikali juu ya kile ambacho kilikuwa kikilalamikiwa, lakini yale majibu ambayo yalitolewa jana na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Kitila Mkumbo hayakuleta tija, hayakuwaridhisha. Kwa hiyo ndio maana hatua hizi zimechukuliwa. Kiukweli sisi binafsi, mimi kama mfanyabiashara na wafanyabiashara wenzangu, sisi tena hatuhitaji matamko ya serikali. Sisi tunahitaji mabadiliko ya sheria ambayo yatakuwa na tija kwa upande zote mbili, kwa maana ya serikali na wafanyabiashara. Hatuna sababu ya kukimbizana, hatuna sababu ya kukusanya kodi kwa kutumia mitutu ya bunduki, hatuna haja ya kukusanya kodi kwa kutumia nguvu. Itakumbukwa kwamba moja ya matatizo ambayo yanaleta shida sana kwa wafanyabiashara ni tozo ya huduma kwa maana ya service levy. Service levy ni tatizo, VAT ni tatizo, na baadhi ya kodi ambazo zimezungumzwa na wenzetu. Lakini tunasema serikali lazima ichukue hatua ya kuwasikiliza wafanyabiashara, na vinginevyo kutakuwa na mgongano mkubwa sana ambao hautakuwa na tija. Katika haya yanayoendelea kutokea hapa nchini, hususan Mwanza na mikoa mingine, hayana tija kwa wafanyabiashara na hayana tija kwa serikali. Serikali inakosa kodi, wafanyabiashara wanakosa biashara, wanakosa faida, wanakosa kuendesha biashara zao. Kwa hiyo sisi tunasisitiza serikali kuwasikiliza wafanyabiashara. Na leo kama mnavyojua waandishi wa habari, bajeti ya serikali inasomwa bungeni, na ndio maana wafanyabiashara wameamua kufunga shughuli zao ili kusudi wafuatilie bajeti kuona kama kweli hii bajeti inayotajwa itakuwa na tija, kwa maana ya sheria na mabadiliko ya sheria yatakuwa na tija kwa biashara zao.
Mwani, mmea wa baharini wenye virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu, ni chanzo kizuri cha protini, nyuzinyuzi, vitamini, madini na antioxidants. Faida nyingi za kiafya za mwani ni pamoja na kuimarisha mifupa, kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha afya ya uzazi, kusaidia matatizo ya mzio au allergy, kuimarisha afya ya moyo, kukuza nywele na kucha, kuzuia kuzeeka haraka, kupunguza uzito, kuchelewesha kukoma hedhi, kurudisha kumbukumbu kwa haraka, kurekebisha sukari, kuboresha hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hamu ya kunywa maji, kuchochea urutubishwaji wa mayai ili mimba kutungwa. Pia mwani inaboresha afya ya macho, mfumo wa homoni, vidonda vya tumbo, usingizi, uvimbe, mfumo wa chakula, afya ya figo, kinga ya saratani, presha ya mwili, afya ya ngozi, kuondoa sumu mwilini, nguvu za mwili na kadhalika. Wasiliana nasi leo ujipatie mwani na kuboresha afya yako. Tupigie 0759 665555 au 0677 555550 pamoja na 0654 777778. Tembelea akaunti zetu kwenye Instagram @DDFHerbalClinic_TZ au @NifoProductsTZ, au tutembelee ofisini kwa Dar es Salaam tupo Dafri Market, Mwanza barabara ya Uhuru na Kisha Mapanda. DDF Herbal Clinic Isamilo, jirani na Lake Primary School.